Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Leo natamani niangazie jambo moja ambalo pengine limekuwa likisumbua sana kwenye ndoa, hasa za vijana ambao wanakuwa wana misingi mizuri ya kimungu. Wanaweza wakawa kijana wa kike ama akawa kijana wa kiume, na hii ni sababu moja ambayo inapelekea changamoto nyingi kwenye ndoa na ndoa nyingi kuvunjika na hatimaye kila mmoja kuishi maisha yake na kuwatesa watoto ambao wanabaki wanalelewa na upande mmoja. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 7 mstari wa 3 na kuendelea mpaka wa 5, na kuonyesha kwamba mke asimnyime mmewe. Sasa asimnyime nini? Wewe unafikiria asikunyime nini au usimnyime nini? Mpaka hapo hujaelewa? Hicho hicho. Kwa hiyo hii imekuwa sababu ya ndoa nyingi kuvunjika sana. Kuta vijana wengi hasa wa kike wanaenda mitumbani wananunua vile vijinzi, unakuta kijinzi vile vya kufyatulia tofali. Wale ambao wanakaa kijijini wanafahamu vile vya kufyatulia tofali, ndo analala nacho kitandani usiku mzima. Mume akimgusa kidogo kijinzi kina mchana. Mambo gani haya? Wakati unaambiwa huna amri juu ya mwili wako. Mwili wako ni mwili wa mmeo, ana uwezo wa kuutumia muda wowote. Kwa wewe ni hakikisha kwamba unapokuwa kwenye ndoa unakuwa sehemu ya mwili wako wote kuwa sehemu ya mmeo, kwa maana ya kwamba muda wote anaweza akauhitaji kuutumia na anapaswa kufanya hivyo pale anapohitaji kuutumia. Upaswi kuwa na mamlaka juu ya mwili wako, kwa sababu huo mwili ni wa mumeo, ndio maana mkaunganishwa mkawa mwili mmoja. Sasa mabinti wengi yanakuja kuolewa kwenye ndoa, yana akili ya ndoa ni kitu gani? Yanafikiri tu ndoa ni vijimali vinavyoonekana kwenye macho kwamba niko kwa fulani, nimeolewa na fulani. Sio hivyo. Ndoa ni tendo la ndoa ambalo ni kamilifu lenye kuleta furaha ndani ya familia kati ya wenza wawili, mke na mme. Kwa hiyo mabinti, unapaswa kabla hujalala kitandani, kwanza chukua vile vinguo vyako vya ndani vyote, tupa kule. Baada ya kutupa kule, angalia kale ka night dress, kama una basi chukua kale ka kanga kalaini sana, ndo ujifunge funge kidogo hivi kwa ajili ya usalama. Pengine anaweza akaingia mtoto ghafla au kwa ajabisha hodi chumbani kwako kaleta sintofahamu. Kwa hiyo kitu cha kufanya, mmeo upaswi kumwambia leo sijisikii, wala upaswi kumwambia mmeo kwamba najua haya mambo yakaenda yakarudi. Pale mme anapotaka chochote anapaswa kukipata kwa wakati sahihi, maana akili ya mwanaume ni ndani ya sekunde chache, na baada ya hapo hana shida na hivyo vitu. Kwa hiyo hakikisha pale ambapo mwanaume anasema vipi, na wewe useme tayari, ndipo mtadumu katika ndoa yenu. Tofauti na hapo mtakuwa mnatengeneza mizozo, migogoro, na hatimaye ataona bora tu niende kule ambako unakuta ukiwaona tu wanakwambia hey, karibu na shilingi ngapi, tumalizane hivyo na hivyo. Mwisho wa siku mnaanza kutengeneza mazingira ya kuchepuka na hatimaye kuambukizana magonjwa na hatimaye kufa na kuacha watoto wakiwa katika matatizo magumu sana ya kuitwa yatima na kushindwa kusaidiwa katika jamii, na hatimaye hizo mali zenu kujilimbikiza watu wengine ambao pengine hawakuzitafuta pamoja na nyinyi. Kuwa na akili ili mpate kujifunza na kuelewa namna ambavyo unaweza ukadumisha ndoa yako. Ndoa ni kuishi katika mifumo, si kuishi katika nini uruka ama tamaduni. Mifumo tu. Ukishaelewa mifumo huu unapaswa uende hivi na mfumo huu unapaswa uende hivi, ndio inatosha hapo. Usitengeneze vitu ambavyo ni vya kijinga. Oh, najua wanasema sijui kufanya nini hivi sijui nini nde. Usilete mifumo ya kidunia kwenye ndoa yako. Badala yake nenda na mifumo ya kimungu inavyotaka, ndivyo ndoa itakavyodumu. Mungu awabariki. One asema hivi.